Karibu katika Azam FC TV, kipindi kinachokuletea masuala mbalimbali yanayowahusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC. Wiki hii tutaangazia kuhusiana na ziara aliyoifanya mhandisi wa Azam FC Victor Ndozero nchini Ujerumani na kutembelea viwanja vitatu vinavyotumiwa na miamba ya soka nchini humo. Tafadhali usicheze mbali na TV yako.
Jipatie juisi ya African Fruity kutoka Azam ikiwa na mwonekano mpya na jina jipya, imenoga freshi.
African Fruity.
Victor Ndozero alianza ziara yake nchini Ujerumani kwa kutembelea kiwanda maarufu cha utengenezaji wa vifaa vya ukarabati na uhifadhi wa viwanja vya michezo SMG.
Ziara hii ambayo ilifadhiliwa na Azam FC ambao ndio walinipeleka mimi kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nafanya kila linalowezekana kuweza kujua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye katika viwanja vyetu hivi, viwanja viwili ambavyo kimoja ni nyasi za bandia na kingine ni nyasi asilia, nikiwa na maana ya natural pamoja na artificial. Nilikwenda moja kwa moja katika kampuni inayoitwa SMG ambao wao ni watengenezaji wakubwa wa mashine ambazo zinatumika katika kufanya hivi viwanja vya nyasi za bandia kuwa katika hali nzuri muda wowote, kutokana na garantii ambayo aidha pengine imewekwa na mtengenezaji wa ile nyasi, sababu kama kiwanja cha bandia kina requirement zake ili kiweze kuwa katika standard inayotakiwa. Hii ina maana kwamba kuna weekly maintenance, ina maana kwamba inatakiwa ifanyiwe matengenezo ya wiki, kuna matengenezo ya mwezi, na kuna matengenezo ya baada ya miezi 6, na kuna matengenezo baada ya mwaka mmoja. Na hizi maintenance zote zinafanywa na special machine ambazo wao wanatengeneza. Hiki kitabu kama unavyokuonyesha kwamba kinasema ni The Art of Artificial Turf Maintenance. Ina maana hiki kinaelezea jinsi gani ya kuweza kukitunza kiwanja cha nyasi za bandia. Hiki kitabu kina weekly maintenance, kina monthly maintenance na kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Jinsi ya kuweza kuangalia uwanja wako kama sasa hivi unahitaji kuongezewa laba, unahitaji vipimo kama unavyoona hapa. Hizi ni special mashine ambazo zinatumika kwenye viwanja vyetu vya bandia kama tunavyoweza kuona. Hii kuna kusafisha, kunyanyua nyasi, hii ni kusafisha uchafu zile, kama kuna karatasi, kuna kitu chochote kile ambacho pengine hakiendani na hali ya uwanja. Hii ni special machine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja wako unakuwa na unamwagilia maji, unaweza kubadilisha labda kwa wakati unaotaka, nyasi zako kuzilezi na kuweza kufanya chochote kile katika uwanja wa nyasi za bandia. Hii pia ni mashine ambayo kama unavyoona hapa kazi yake kubwa nayo pia ni kufanya usafi kutokana na ukubwa wa mashine. Hizi ni hand cleaning mashine zote kama unavyoona kwamba kila mashine inakuwa na jinsi yake ya kuweza kuitumia. As soon as possible tutakuwa na hii mashine hapa ambayo ina kazi zaidi ya 15, na hizi ni attachment zake ambazo tutazitumia wakati wa kuhakikisha kwamba kiwanja chetu kinakuwa katika hali nzuri. Kama unavyoona hii ni special machine kwa ajili ya kupima jinsi gani uwanja umetumika, kwamba nahitaji kuongeza labda kwa kiasi gani, nahitaji kufanyia service kwa kiasi gani. Hii mashine hii ina maana hii mashine ninapoiweka hapa kuna kifaa nitakidundisha kutoka kwenye hii mashine, na hii mashine itanipa kipimo kwamba sasa uwanja wangu unahitaji kufanyiwa service. Hiki kazi yake ni kupima urefu wa nyasi wa ile nyasi kwamba sasa imelala kiasi gani, kwa hiyo natakiwa nipitishe mashine kwa ajili ya kuinyanyua iendane na measurements ambazo Ni requirement za FIFA. Na hii ni kifaa kazi yake kubwa ni kuangalia uwezo wa zile laba ndani ya uwanja, kwamba zile laba sasa zimekuwa aidha zimechomwa sana na jua, zimekuwa brutal, sasa tunahitaji kubadilisha laba kama tunavyoona hapa.
Mara baada ya kupata uzoefu kutoka kiwanda cha SMG, Ndozero alianza ziara ya kutembelea viwanja vya mpira wa miguu kwa timu kubwa na kujifunza vitu vingi na vyenye manufaa.
Katika ziara yangu mimi nimepata nafasi ya kutembelea viwanja vitatu. Kiwanja cha kwanza ni katika mji mmoja unaitwa Ulm City, ambako kunapatikana mabingwa wa zamani wa kihistoria wa Ujerumani wanaitwa SSV, ambao wao sasa wanashiriki ligi daraja la pili. Ni uwanja ambao kwa kweli wanasema una historia yake, kwa sababu kabla ya huo uwanja ambao sasa Bayern Munich wanatumia kama Allianz Arena, huo uwanja wa SSV ambao ni takriban kilomita 260 kutoka Munich mjini kwenda katika huo mji wa Ulm City, na ni mji ambao naweza nikasema una kila aina ya miundombinu ya kuwezesha timu yoyote kuweza kuishi katika lile eneo. Naweza nikasema wale jamaa wamewekeza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wana viwanja vitatu. Kuna kiwanja ambacho wanakitumia kwa mechi, kile kina uwezo wa kuchukua zaidi ya mashabiki 65,000. Nikiwa na maana kwamba waliokaa kuanzia VIP 1, 2 na C, 1, 2 na 3, na kuna sehemu ambazo wametenga, utakuta labda baada ya VIP kuna A, kuna B, kuna C kutokana na muundo wa uwanja. Na sehemu ambayo wanatumia kwa mazoezi pia iko pale pale. Naweza nikasema ni complex ile, kwa sababu ina kila sababu ya kuitwa complex, ina kila miundombinu ambayo inatakiwa kutumika na timu yoyote ile ambayo inashiriki ligi yoyote. Kiwanja kingine ambacho nimetembelea ni kiwanja cha Borussia Dortmund, ambao nao ni zaidi ya kilomita kama 300 na kitu kutoka Munich kwenda Borussia, na nao una uwezo wa kuhifadhi watu mle ndani zaidi ya 48,000. Kwa kweli ni viwanja ambavyo wenzetu wameendelea. Ukianza kuanzia katika matumizi ya uwanja, miundombinu iliyoko pale, wafanyakazi walioko pale, jinsi gani wanavyoweza kuhifadhi hoteli, maduka yaliyomo mle ndani, maonyesho ya kihistoria nikiwa na maana ya museum ya Borussia Dortmund, kuanzia mchezaji wao wa kwanza aliyesajiliwa kwa pesa nyingi, kocha wao wa kwanza, makocha wote waliopita, wote ukiingia pale utakutana na sanamu zao ziko pale katika sehemu yao ya maonyesho. Kiwanja kingine cha tatu nimetembelea katika kiwanja cha historia ya mabingwa wa Bundesliga, ina maana kwamba Bayern Munich, ambao uwanja unaitwa Allianz Arena. Ni uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watu 70,000. Naweza nikasema ni uwanja wa kipekee kabisa katika viwanja ambavyo nimewahi kuviona katika ulimwengu huu wa soka duniani. Nikisema kwamba ni moja ya viwanja vikubwa na kiwanja ambacho kinaweza kikawa ni cha kipekee ni kwamba ule uwanja unabadilika rangi kutokana na hali ya hewa iliyoko pale. Ina maana kwamba ikiwa ni asubuhi, basi utaona rangi ya ule uwanja mzima unafanana na mawingu yale ambayo unayaona yako angani. Ikiwa ni jioni, basi utaona ule uwanja unafanana na hali na mandhari ya jioni kwa eneo lile. Ikiwa ni usiku, basi utaona unafanana, aidha watakuwashia, kuna taa zao ambazo zinatokana na rangi ya jezi yao nyekundu. Usiku mara nyingi wanawasha taa nyekundu. Bayern Munich walinitunikia hii baada ya kufika katika uwanja wao na kuweza kutembelea na kupata machache kutokana na utunzaji wa uwanja pamoja na kufanya yale yaliyo mengi, kwa sababu kikubwa pamoja na kutembelea viwanja tulikuwa tunatafuta kuweza kutengeneza mshikamano kati yetu sisi Azam FC pamoja na Bayern Munich. Na hii hapa inaonyesha ni machampioni mara ngapi wa ligi ya UEFA, Super Cup, Bundesliga na nyingine nyingi. Na hizi ni baadhi ya picha ambazo nilipigwa na watu wa Bayern Munich. Na kama unavyoona hii nilipiga sehemu ambayo wanaingilia uwanjani wachezaji kwa ajili ya kupanda kuingia uwanjani, sehemu ya mixed zone, na hii ni sehemu ya wanakutunzia changing room wanakokaa wachezaji. Na kama unavyoona jezi yangu ambayo mimi nilinunua pia ilienda kuwekwa hapa Katikati ya mchezaji Lewandowski pamoja na James Rodriguez. Hii ni jezi yangu ambayo mimi nilichagua namba ya Bastian ambaye aliondoka, nikachagua namba yake na jina langu likawa pale. Bahati nzuri nimebahatika kuangalia mechi ya kumwaga Bastian Schweinsteiger wakati anaretire. Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri na ambayo ilikuwa na mvuto kwa sababu Bastian ni mchezaji wa kihistoria katika timu ya Bayern Munich, akiwapa mafanikio makubwa sana, nikiwa na maana kuanzia timu yake ambayo anaichezea na taifa lake kwa ujumla. Taifa la Ujerumani lilikuwa pia ni kama wanamuaga kwa sababu alikuwa ana retire upande wa timu ya taifa pamoja na timu ambayo anaichezea. Ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu waliowaita timu yake ambayo alikuwa anaichezea baada ya kutoka Manchester United, alikwenda timu moja ya Marekani kule Chicago Fire, ambayo ndio timu Bastian alikuwa akichezea kabla ya kustaafu. Ina maana ni mechi yake ya mwisho, na hiki labda ni kitu kizuri ni ambacho nimekiona, kwa sababu lazima mchezaji ambaye ameitumikia timu yake apewe heshima yake ili aondoke klabuni akiwa na heshima kubwa kama ambavyo nimeona kwa Bastian. Kiukweli ilikuwa ni kitu ambacho hakuna Mjerumani aliyefikiria ingeweza kutokea vile, kwa sababu iliwatoa machozi wengi, pamoja na kuwa ni mtu ambaye amekuwepo pale, lakini yeye mwenyewe alikuwa anasikitika kuona anaondoka kwenye career ya mpira na kwenda kuanza maisha yake mengine, japo moyo wake bado ulikuwa unatamani kucheza, lakini umri tayari umemtupa mkono. Na hii ni picha ambayo inaonyesha kwamba mimi nimesaini kule baada ya kutembelea ule uwanja ule. Kama mnavyoona ni gazeti la Bayern Munich la kila siku la michezo. Wao wana gazeti lao kabisa pale la Bayern Munich ambalo linatoa yale yanayotokana na Bayern Munich tu. Kama unavyoona hapa, na hii ndio jezi yangu ambayo mimi nilipewa pale na wahusika, ikiwa ni meneja wa uwanja ndio aliyenikabidhi, na niliweza kupiga picha nje ya jengo la Bayern Munich, na picha yangu sasa unaweza ukienda pale Bayern Munich utaikuta. Nilipata nafasi pia ya kuonana na mwalimu siku ile baada ya mechi ya kumwaga Bastian, ambayo at least naweza nikasema jezi yangu pia alishika yeye, na nikaweza kusalimiana naye na kufurahia alifurahi sana kusikia kwamba kuna Mtanzania amefika kuangalia ile mechi na anatoka Azam FC. Baada ya mechi ile ya Bastian, alinipatia picha yake kwa kufurahia mimi kutoka Tanzania kuweza kufika pale, na akaweza kunisainia. Hii ni saini yake na aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake na kalamu ambayo nilimpatia mimi mkononi mwangu, na akanishukuru kwa kuweza kufika katika mechi ile dhidi ya Chicago Fire. Hii ni certificate au cheti ambacho nimetunukiwa na FC Bayern Munich kwa kuweza kufika kwenye uwanja wao na kuangalia mechi ile. Na hapa imeandika ni certificate Victor Ndozelo has toured the Allianz Arena, ilikuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Na katika vitu ambavyo waliniuliza unacheza namba ngapi, kwa sababu na mimi pia ninacheza mpira tofauti na kazi yangu ya engineering, lakini mimi ni mchezaji ambaye pia nimepitia ligi, nimecheza ligi kuu, nimecheza ligi daraja la kwanza, kwa hiyo na mimi nina historia yangu katika soka. Walinipa mpira wakaona, je, hiyo namba unaoicheza unaweza? Nikaweza kufanya ya kwangu pale, wakasema basi na sisi tutakuweka kwenye listi yetu ya wachezaji ili na wewe uweze kufurahia uwepo wa kufika hapa. Kama unavyoona nipo katikati ya Thomas Muller pamoja na Kingsley Coman, wakati mbele yetu hapo yuko Robert Lewandowski. Hizi zote zilikuwa ni appreciation kutoka kwa Bayern Munich. Ni historia ya kipekee na naweza nikasema ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kwenye viwanja vyetu.
Ni zaidi ya miaka 20. Ananijali. Kila nipatapo kiu namwaza yeye. Maji yangu uhai. Nakumbuka wakati mdogo nikicheza mpira na marafiki zangu. Tukirudi kutoka masomoni, maji yetu ni uhai. Ninayo furaha kubwa na familia yangu nikikumbuka haya. Uhai Drinking Water, bidhaa bora kweli kutoka Bakhresa.
Pamoja na kujionea na kujifunza yote hayo akiwa nchini Ujerumani, swali linabaki, je, ni kwa namna gani Azam FC itaweza kunufaika na uzoefu huo ambao mwakilishi wake ameupata kutoka kwa wataalamu na vilabu vilivyopiga hatua kubwa duniani?
Kwa Azam Complex kwanza naweza nikasema tutegemee mabadiliko makubwa kwa sababu kwa vitu ambavyo nimejifunza kama nilivyotoka kusema mwanzo, kwanza kabisa ni ukaaji wa watu, jinsi ya kuweza kukaa pamoja na tiketi ambazo zitakuwa wakati tunakwenda kwenye system ya electronics, lazima ifikie hatua sasa kila mtazamaji ajue seat namba yake kwa kutokana na kiasi cha pesa alichokitoa, na zoni atakayokaa lazima iwe imekuwa identified kwenye tiketi yake. Ina maana kwamba kuanzia VIP 1, VIP 1, 2 au VIP A, B and C, basi mtazamaji aingie aangalie mpira akiwa amerelax. Lakini pia upande mwingine ni upande ambao wanakaa hawa ambao pengine ni walemavu, nikiwa na maana kwamba wale watu wanapewa first priority sana kuliko mtu mwingine yoyote. Wale wana special care zao ambazo wanatakiwa wazipate uwanjani. Kuna siti zao ambazo tunatakiwa tuwatengenezee, ambazo sehemu yoyote atakayokuwa amekaa yeye aweze kuona mpira bila kukingwa na mtu wa aina yoyote ile. Katika namna moja au nyingine, tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha kutoka kwenye mfumo wa mabenchi na kuweka katika mfumo wa seat with number, ili kila shabiki anayeweza kuja kuangalia mpira hapa complex aweze kuangalia akiwa yuko comfortable na akiwa ameamini kabisa ametoa pesa yake ili kuja kuangalia mpira kwa furaha na sio kwa karaha. Na kitu kingine kikubwa ambacho pia tunategemea kuwa na mabadiliko ni mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa viwanja, ikiwa na maana kwamba kiwanja chetu cha nyasi za bandia na kiwanja chetu chenye nyasi asilia basi vyote viweze kuwa katika system ambayo itakuwa inatambulika na FIFA, kwamba FIFA tuna uwezo wa kupokea timu yoyote ile katika dunia hii ambayo inaweza ikafanya makazi yake hapa Azam Complex, wakaishi hapa, wakala chakula hapa, wakafanya mazoezi hapa na wakafanya kitu chochote kile. Tunachokisema ni kwamba tayari kiko kwenye system. Tangu nilivyorudi hapa niliweza kukaa na mabosi wangu kuweza kujaribu kufikiria kitu gani cha kuifanya, ikiwa ni pamoja na kutengeneza maduka, sehemu ya maonyesho na kumbukumbu za wachezaji, pamoja na migahawa. Hicho ni kitu muhimu kwa sababu ifikia hatua sisi tunahitaji kujiendesha, lazima tutafute chanzo cha mapato. Hatuwezi tu kukipata kwa sababu Azam FC bado hatuna mashabiki kama walivyokuwa Simba na Yanga. Kwa hiyo tunaamini wale wale ambao tutakuwa nao mashabiki na wale wale ambao watakuwa wanakuja kuangalia mechi hapa, basi hao hao tuweze kuwatumia kuweza kupata at least kiasi fulani ambacho kitaweza kuiendesha hii complex iweze kukua na kukua. Lakini tunaamini migahawa, maduka pamoja na museum au archives ambayo ni kwa ajili ya Azam kwa enzi wachezaji na makocha pamoja na wachezaji wote waliopita hapa, ikiwa pamoja na makombe yetu, kila kitu ambacho kitakuwa hapa. Hiki kinakuja muda si mrefu. Katika moja vitu ambavyo kama nilivyosema vitaenda kubadilika pamoja na uwekaji wa kapeti pembezoni mwa uwanja, ambako tumeona kuna athiri sana, baadhi ya wachezaji wanasema wanateleza, wanaumia, ambako kumewekwa zile concrete paving. Sasa tumekuja na mfumo mpya ambao utatusaidia sisi kuweza kuendana na requirement za CAF pamoja na FIFA, kwa sababu ni moja requirement ambazo waliziomba ziweze kufanyika kabla ya mashindano ya AFCON Under 17 2019. Katika moja ya sample ambazo nimekuja nazo ni kama unavyoona vitu hii ni kampuni ya Sporttech ambao wao wanatengeneza hizi carpet kama ambao tumeona ya uwanja wa Taifa pembezoni mwa uwanja, kwamba mchezaji anaweza kukimbia hata akitoka nje hakutakuwa na madhara aina yoyote. Kwa hiyo humu ndani kuna sample ambazo zinaonyesha uhalisia wa kila kitu ambacho kipo hapa ndani, na maana tutachagua kutokana na uwezo na aina ya uwanja tulionao, na kisha sasa hivi hatutakuwa tena na malalamiko kutoka kwa wachezaji, aidha wakati anakimbia nje ya uwanja kuweza kuteleza na vitu vingine vingi. Kwa hii ni moja ya mabadiliko ambayo ndani ya siku chache zijazo, hata kabla ya duru ya kwanza haijaisha, hii kitu tunaweza kuwa tumeifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini watu wategemee makubwa kutoka Azam Complex, na labda niwaambie kwamba wale ambao walikuwa wanahofia umbali, pengine uwanja hauko comfortable na nini, mimi niwaambie watu wawe na subira na niwakaribishe sana kuja kuangalia mechi ya aina yoyote ile, kwa sababu sasa kila kitu kitapatikana. Na tunategemea ndani ya hizi siku chache zijazo pia tutapokea ugeni kutoka FIFA ambao watakuja kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja, tuweze kuwa Kupata certificate, cheti na maana ya cheti ambacho kitatuwezesha sisi kupokea timu yoyote ile kutoka katika dunia hii ya mpira. Ina maana kwamba nikisema napata certificate au nikisema napata cheti kutoka FIFA, basi nina uwezo hata wa kualika timu yoyote ya ligi yoyote ile barani Ulaya, Asia na sehemu nyingine zote kuja kuweka kambi hapa na kutumia uwanja wetu. Na sisi mategemeo yetu makubwa ni kwamba tunataka tuifanye complex hii iwe ya kujitegemea, kwamba tuweze kuita timu yoyote kwa timu zozote zile ambazo zitahitaji kuja kuishi Dar es Salaam, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya timu zinatoka mikoani wanakuja wanaweka kambi katika mahoteli makubwa, gharama zinakuwa kubwa, wanatumia viwanja vya kukodi ambavyo pia gharama zake ni kubwa. Mimi tu niwaambie kwamba utaratibu wa kuongea na timu ili waweze kuja kuweka kambi hapa, utaratibu huo tutawapa, na katika mchakato huu wa kujenga pamoja na hosteli kwa ajili ya timu uko unafanyika kwa sasa, na as soon as possible tutawaruhusu hata hizo timu nyingine kuja kuweza kuweka kambi hapa na kutumia kiwanja chetu ambacho, kwa sababu tunaamini tuna viwanja zaidi ya vitatu, viwili sasa. Kwa hiyo wakati wa pre-season tunaweza tukaialika timu wakaomba, wakaja wakatumia, wakalipa gharama kidogo, ukiachilia zile gharama za hoteli na chakula ambazo wanalipa kwenye mahoteli makubwa. Kwa hiyo tukishapata hii certificate itatuwezesha kupokea timu yoyote kutoka Afrika, wakaja timu ya taifa, timu za vilabu zikaja zikakaa, wakafanya vitu vyao hapa wakaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni continuous, tunakiendeleza kuhakikisha kwamba complex hii inabaki kuwa complex ya kipekee kwa bara hili la Afrika.
Jipatie juisi ya African Fruity kutoka Azam ikiwa na muonekano mpya na jina jipya, imenoga freshi.
African Fruity.
Victor Ndozero anaamini kuwa endapo tutaamua kufuata taratibu za kitaalamu japo kwa kuiga kutoka kwa wenzetu waliofanikiwa, tunaweza kuwa na viwanja bora kwa ajili ya ligi zetu. Haya ni baadhi tu ya mapendekezo anayotoa kwa wamiliki wa viwanja vya michezo pamoja na vyama vya michezo kwa kuzingatia uzoefu aliopata kutoka Ujerumani.
Kikubwa ni kuwa na miundombinu kutokana na saizi ya uwanja pamoja na aina ya nyasi ya upande wa nyasi za bandia, kwa sababu kila nyasi, aina ya nyasi ambayo umeiweka katika eneo lako ina jinsi ya kuweza kuifanyia maintenance. Hali ya hewa inaathiri sana nyasi zetu, ikiwa na maana ya jua pamoja na baridi au wakati wa baridi. Kule wenzetu wana mashine moja nafikiri ni special machine ambayo inatandazwa uwanjani. Ni taa ambazo zinawekwa uwanjani katika mfumo ambao umepangwa. Ina maana zile taa zinakuwa in terms of series, zinapangana. Ina maana zikiwa series, ina maana zitakuwa zimepangwa 1, 2, 3 labda mpaka taa 30 kutokana na ukubwa wa uwanja. Wakati wa baridi, kama tunavyotambua kwamba nyasi ili iweze kukua inahitaji vitu vitatu vikubwa. Inahitaji maji, inahitaji oxygen na pia inahitaji jua. Sawa, mwanga. Nikiwa na maana ya mwanga. Sasa kuna wakati kule wanaweza wakafuliza wakati wa baridi hata jua lisionekane. Na mimi nimefika kule nimeona. Mimi kwa siku zote wiki mbili nilizokaa kule sikuwahi kuliona jua likitoka wala linakoishia, kutokana na hali ya hewa ilikuwa ya baridi. Zile taa kazi yake zinatengeneza joto asilia la kuzifanya zile nyasi ziobserve mwanga kutoka kwenye ile taa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumepata maji, tumepata oxygen na bado tumepata mwanga ambao unasababishwa na jua, lakini ule unasababishwa na taa maalum ambazo zimewekwa pale. Kwa hiyo hakuna kinachopungua kwenye zile nyasi, hata kungekuwa kuna hali gani yoyote ile. Nyasi zinakuwa na zinakuwa katika hali nzuri. Ukarabati wa uwanja, jinsi ya kukata zile nyasi.
Hizi nyasi za nani za asilia. Kuna mashine special ambazo zipo. Zile mashine zinakata nyasi kwa level moja, ina maana kwamba kwa size moja hakuna nyasi itakuwa imezidi. Na kama tunavyotambua kwamba kila nyasi, urefu wa nyasi kutoka chini kuja usawa wa mchezaji kukanyaga una kipimo chake. Yaani ni kipimo cha urefu wa nyasi. Hawakati tu hivi hivi, kuna kipimo kwamba kutoka usawa wa ardhi mpaka usawa wa ile nyasi ilipokatiwa ni sentimita ngapi. Kwa ni vipimo ambavyo vipo. Watu wanaotunza hivi viwanja katika mikoa yetu wapewe semina jinsi ya utunzaji wa hivi viwanja, kwa sababu ni kweli viwanja vyetu vina hali mbaya sana. Vina hali mbaya ni kutokana na either kukosekana kwa bajeti maalum ambayo inapelekwa kule kuweza kuvifanya vile viwanja viweze kuwa katika hali nzuri. Cha kwanza kama nilivyosema, kuwashauri ni kuwa na mtu ambaye atasimamia na ambaye amekuwa trendy kwamba kiwanja hiki kinahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Kikubwa ni timu kuweza kuishi katika mazingira mazuri na kucheza mpira kwenye mazingira ambayo ni salama, kwa sababu kweli vinaathiri sana wachezaji wetu sana sana. Kwa nyumbani kwetu Tanzania, mimi naweza nikasema viwanja asilia ni bora zaidi kuliko viwanja vyetu vya nyasi za bandia, nikiwa na maana kwamba kutokana na matunzo ambayo ninayaona katika viwanja vyetu vya nyasi za bandia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tukiwa na viwanja vya nyasi asilia, vile viwanja vitatusaidia zaidi kuliko kuwa na nyasi za bandia, kwa sababu nyasi za bandia ile carpet na guarantee after some years unatakiwa ubadilishe carpet ambayo ni very expensive, na ndio maana tunajaribu kukitengeneza kwa hali na mali tukae nacho kwa muda mrefu zaidi kuweza kuepuka gharama za kubadilisha. Katika swala la usalama nimeona jinsi gani ambavyo wenzetu wako makini kwenye swala la usalama. Askari ambao wako pale hawako pale kwa ajili ya kuangalia mpira. Wale wenzetu wamejipanga, kila njia ambayo inatenganisha stage moja na nyingine kuna askari, na askari wako zaidi ya 5 au 7, na muda wote wamekaa wanaangalia mashabiki, ni nani ambaye atarusha chupa, ni nani ataleta fujo, immediately anatolewa pale. Kwa hiyo ni swala ambalo lazima pia tujifunze sisi kama Tanzania kwamba ifikie hatua au security wetu wanaokwenda kwa ajili ya kusimamia uwanja pamoja na mashabiki, basi wawe busy na wale watu wanaowasimamia, wasiwe busy na wale watu wanaocheza mpira. Kwa sababu wapo ambao wanaangalia uwanjani na kuna wapo ambao pia wanaangalia mashabiki. Wale wa mashabiki ni muhimu zaidi kuliko wale wanaoangalia uwanjani, kwa sababu vurugu zote huwa zinaanzia nje. Tufikie hatua tuachane na kwenda kukata tiketi uwanjani. Tuweke utaratibu wa kuchukua tiketi yako kwenye simu yako, kama ambavyo nimeona kwenye watu kule, watu waende kukata tiketi kwenye vibanda kama tunavyofanya sisi. Sawa, tunakwenda huko, lakini wawaelimishe mashabiki ili ifikie hatua sasa mimi nikihitaji kuingia uwanja wa Taifa sitakiwi nini nikakate tiketi tena pale kwenye magari. Hapana, hiyo system haipo kwa sasa katika dunia. Tunatakiwa kila kitu tukifanye kiganjani kwako. Ikiwa na maana utakata kwenye, ukiwa na laptop yako, ukiingia kwenye system ya internet una uwezo wa kuchukua tiketi yako. Lipa tiketi yako kwenye simu kuepuka usumbufu. Ukifika hapa tiketi inasoma. Ndio maana wameweka vifaa maalum. Ukifika pale ukiweka kadi yako, basi wala hakuna atakaye kusumbua, wala hautaona foleni. Na kwa sababu na sisi tunaelekea kwenye kubadilisha kila kitu hapa ili kuweza kuwa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia capacity ya uwanja wetu ni mdogo, lakini tuko kwenye utaratibu wa kuongeza uwezo wa kupata mashabiki at least mpaka 2021, 2020, 21 kwenda 22, tunataka tuhakikishe tuna uwezo wa kuwa na mashabiki wasiozidi 40,000 kwenye uwanja wetu.
Ama kwa hakika Azam FC ni klabu inayotarajia kuwa moja ya klabu kubwa barani Afrika. Kwa kuyatekeleza yote hayo, inapaswa kuwa klabu ya mfano kati ya vilabu vya soka nchini Tanzania. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.